Baada ya wakazi wa eneo bunge la Kilifi Kaskazini na Ganze kulalamikia ubovu wa barabara ya Kibaoni-Ganze hadi Bamba na kuangaziwa na wanahabari, hali sasa ni tofauti. Ujenzi wa barabara hiyo iliyoshuhudia utata na maandamano, sasa ujenzi wa barabara hiyo unaendelea huku mkandarasi akiwa katika hatua ya kusawazisha barabara na kujenga mabomba na sehemu za kupitisha maji. Justin Kandie ni mwangalizi wa ujenzi wa barabara hiyo ambaye anasema shughuli hiyo imegawanywa mara mbili na kwa sasa wameanza ujenzi wa barabara hiyo kutoka eneo la Kibaoni mjini Kilifi kuelekea Ganze. Kandie anasema mpango huo ulianza mwaka 2021 kutoka eneo bunge la Ganze kuelekea Kibaoni, japo ulisitishwa wakati huo na sasa wameanza tena kujenga umbali wa kilomita 5.
Tukitengeneza hizi culverts zetu, tuko na cross culverts kama ile unayotazama saa hiyo, tuko na access culvert ile inajaribu kupea access watu wakiingia manyumba kwao kama hospitali ama inaenda dukani ama hospitalini. So sana hizo access culverts huwa inakuwa mingi sana. Tumetengeza so far kama almost 40 culverts, access culverts. Cross culverts tunazidi kuendelea na tumefanya kama culverts 8, 9 hizi za cross culverts. Okay, katika awamu ya kwanza kwa mwaka wa 2021 tumeanza barabara kutoka Ganze, tumefanya kilomita 5. Kwa muda mchache, muda wa miaka miwili, so barabara ikasimama kidogo. Tuka baadaye kurudi katika kwa huu mwaka wa 2025 ndio tumeanza, tumepewa ile mileage tuanze kutoka Kibaoni tukielekea Ganze. So kwa saa hii, kwa sababu ya ile barabara yetu haiko sawa, tumeamua kuanza katika hii awamu ya pili tunafanya kilomita 5. So kilomita 5 kama kilomita yetu ya kwanza inaanza Kibaoni tukielekea Ganze. Ila kwa saa hii, kwa sababu barabara ni mbovu, tumeamua kuanzia huku kwa Kimanje pale mbele kidogo tukielekea Kibaoni, ili barabara yetu ikuwe sawa wakati tunaposafirisha materials inakuwa rahisi.
Kandie anasema muda wa miaka miwili aliyopewa mkandarasi kukamilisha ujenzi huo utategemea na mgao wa pesa zitakazotolewa na kufanikisha mradi huo.
Kwa ule muda wa kumaliza barabara huwa inategemea ule uwezo wa contractor. Kama ako na fedha za kutosha itamsaidia kukamilisha ile barabara kwa muda unaofaa, kwa sababu hii barabara yetu inatupa kama walikuwa wametupea kama miaka miwili, ila saa hii muda umesonga. So kama contractor akipata fedha za kutosha tunaweza kamilisha tuseme kama kwa mwaka moja na nusu ama miaka miwili.
Wakazi pamoja na wahudumu wa uchukuzi wa umma wanaotumia barabara hiyo wameeleza matumaini ya kuimarika kwa sekta ya uchukuzi sawa na uchumi mara tu ujenzi utakapokamilika.
Tulikuwa tunapata shida sana katika usafiri na hata kuleta wateja upande huu ulikuwa kidogo inakuwa trick sana. But saa hii tuna matumaini ya hii barabara vile ikijengwa itatuletea faida. Kwanza wateja tutakuwa tuna urahisi wa kuleta wateja huku, na biashara nyingi ambazo pengine ilikuwa tungezifanya ambao wakati huo ulikuwa hatuwezi zifanya, sasa tutazifanya upande huu.
Yaani hiyo barabara haiko hali nzuri, mpaka waweza kujifungua hapo katikati ama ufike huko ujifungue, lakini sasa kwa sababu ulikuwa ukipitia hiyo barabara, huo mwili utakuuma. Baada ya after birth utakuwa unasikia huo mwili unakuuma tu kila wakati, huta heal haraka. So mimi hii barabara ikitengenezwa, nafikiri biashara zitaendelea vizuri na mambo yatakuwa mazuri sana.
Changamoto ilikuwa ni barabara ni mbaya zaidi, na tuna kutoka hapa Rojo mpaka Kibaoni basi ni mashimo mpaka yani huwezi yani kuenda na wateja vizuri kabisa.
Itakumbukwa kwamba barabara hii ilileta utata na kusababisha wakazi kuandamana na kuifunga barabara sawa na kutatiza shughuli za usafiri kwa muda.
Kama si barabara basi watuambie tuipande migomba ili tupate ndizi, na pengine wahusika wetu hatujui mhusika wa barabara ni nani.
Twamtaka huyo muhusika barabara aje atuambie. Na sasa hii barabara hatuifungui. Kama hawana pesa za kutuwekea lami, watuwekee basi simiti.
Mvutano huo pia ulishuhudiwa baina ya mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu Tungule na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya kuhusu ujenzi wa barabara hii unakofaa kuanza kutekelezwa.
Ile barabara nimekuwa nikilia sana, barabara ya Bamba Ganze Kilifi. Mimi nashukuru kwa sababu yule mkandarasi saizi amerudi. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie kuna kitu ilifanyika, na kusema kweli wakazi wa Ganze hawana furaha. Huyu ndugu yangu huyu Owen huyu, ama ni kazini yangu, kuna vitu alifanya kidogo ambavyo pengine alikuwa anasaidia wakazi wa Kilifi North, lakini wakazi wa Ganze waliumia kwa sababu ile barabara ilikuwa imekwamia kule Ganze, lakini sasa contractor aliporudi, Owen akamhamisha usiku akampeleka aanzie Kilifi. Sasa barabara inaendelea kweli, lakini imeanzia side ya Kilifi.
Hata hivyo, mwangalizi wa mradi huo anasema mvutano huo hautaathiri utendakazi wao, akishinikiza wahudumu wa barabara hiyo kuwa na uvumilivu wanapoendelea na ujenzi huo. Mkandarasi yuko barabarani na barabara hii sasa hivi inaendelea kujengwa. Bila shaka ni barabara ambayo imeshuhudia utata baina ya wakaazi na viongozi, wakazi wakishuhudiwa wakiwa wanaandamana na kuteketeza magurudumu wakitatiza usafiri katika barabara hii. Bila shaka ni jambo ambalo linawapa matumaini kwa sasa. Nikiripotia Coco FM, naitwa Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.